Si ndio alizindua kiwanda hiki? Ukiangalia vision ya Mheshimiwa Magufuli na vision ya Nyerere ni kwamba hapa kuna kipindi baadhi ya vision ya kupeleka Tanzania kwenye ujenzi wa viwanda ambao unaangalia rasilimali zetu na kuzifungamanisha na viwanda. Sasa hivi serikali ya awamu ya tano ndo tunarudi kule.
Mm.
Na hata ukija hapa ile vision ya kiwanda hiki bado unaona tunahitaji. Lakini ukiangalia matarajio ya kiwanda hiki ya nchi na kinachoendelea hapa havipo. Kwanza sijui kama mnajua hii kiwanda serikali ilikijenga kwa dola milioni 260.
Yeah.
Tulivyokibinafsishwa tulikiuza kwa dola milioni 26. Kwa maana hiyo kilikuwa discounted kwa 90% ya thamani yake. Na hiyo dola milioni 26 haikuingia serikalini. Tulimpa mwekezaji kwamba karabati, alafu hiyo dola milioni 26 tupate ubia. Huo ubia haukufanyika. Ubia haukufanyika, basi fanya shughuli ambazo taifa hili litanufaika nalo. Sasa nikuulize, kwenye kodi mnalipa corporation tax?
5.4 billion
Mlilipa
last year.
last year, kabla ya mwaka uliopita? Hizo taarifa hizo kama tulivyokubaliana, maelekezo nitakayotoa hapa nitawapa wiki moja.
Sawa.
Alafu hizo taarifa mje nazo ofisini, mtakuta nimekaa na timu ili tuweze kuwa na mjadiliano. Lakini haiwezekani tunawekeza kiwanda dola milioni 260 kinabinafsishwa kiwa kinazalisha kwa 65%. Kwa Nyerere alikuwa anaangalia mbali, alitaka tujitegemee kwa vitu vya msingi. Kitu hata karatasi, yani watoto wetu mashuleni, ikitokea kule tunako import wamesema ngoja tuingize kwenye wakati mgumu Tanzania, tusipeleke hizi karatasi. Watoto wetu yani ni aibu kwamba hata karatasi kama nchi tunaojenga uchumi wa nchi hatuwezi kutengeneza hata karatasi. Na wakati kiwanda tulikijenga kwa hela zetu, dola milioni 260 zimezama hapa. Wakati kinabinafsishwa yani ni kama mtu anakupa kipande cha biskuti. Sio biskuti kale ka kipande, kile kinachodondoka kile ndicho tulipata hapa. Lakini hata kuingia serikalini tukasema basi karabati ili tuendelee na uzalishaji. Mbona serikali haina ubia hapa? Tia. Kwa nini serikali haina ubia hapa? Hiyo milioni 26 ambayo walinunua tuliwapa irudi kwenye karabati kiwanda kizalishe. Sasa hiyo hela hiyo milioni 26, kwa nini serikali haikuchukua ubia angalau hivyo vya asilimia tuseme na sisi tuna ubia? Tia nyinyi ndio mlibinafsisha kwa niaba ya serikali. Hayo majibu mnayataka, nitakapowaita hawa wizarani na nyinyi mje na hayo majibu. Kwa nini? Yaani badala hiyo hela labda ingeenda kujenga angalau nani vituo vya afya hapa Mufindi, mkawa na kumbukumbu kwamba kiwanda kilivyobinafsishwa hii dola milioni 26 tulirudisha hapa hapa ikazama tena. And you know the principles of finance. You know that should have been equity injection of the government to the factory, but it didn't happen. So we need to go back to the drawing table and take a fresh look at what happened, how it happened, and what we can do going forward. Lakini hata kuna mkataba ule wa ubinafsishaji, kuna conditions upande wa aliyenunua, kuna conditions upande, tutakaa tuangalie. Lakini mimi ni muumini na ni promoter wa biashara na viwanda. Lakini maeneo ambapo viwanda tuliwapa masharti wakati tunabinafsisha, maeneo ambayo mmekiuka, sasa jambo kama karatasi, hivi vyote hivi we import. Nyinyi mna export wapi soko lenu? Hii brown bags mnazotengeneza au
Afrika Mashariki hasa.
Afrika Mashariki.
Na
Sisi tunawapenda sana, tunataka, lakini tusidanganyane, yani tuambizane ukweli.
yes.
Hii nchi ina watu wamesoma, wanaweza wakachambua. Na ndio maana sisi wakati tunafundishwa mambo ya mikataba ya gesi, Wakati wawekezaji wanaingia mikataba na hizi nchi ambazo ndo zimegundua rasilimali, hawajajua ile rasilimali jinsi ya kuimanage. Unaambia when the good is too good to be true, it is indeed too good to be true. Mimi naweza nikawa ni mzazi, sina utaalamu, lakini hii taifa linasomesha. Kizazi kinachokuja kitarudia kwenye maandiko, kinasema hapa haikuwa sawa. We want to have these communities which surround your investments to be loyal and be part of protection of the investment. That's what the government wants. Lakini na sisi tutakuwa tuna something is missing in our heads kwa kujua hizi na ushahidi wote, tuna protect kitu ambacho tunajua kwanza ile mimi sitaki kutumia neno la kupigwa, lakini ndo ilivyokuwa. Kwa hiyo ndugu yangu kafanye kazi hiyo hiyo tarehe ambayo watakuja na nyinyi mje mmejiandaa. Ya ili tukae vizuri kiroho safi tujadili. Mimi naona I can see things moving, but they have to move in a way that is a win-win. Tumeelewana?
Sawa.
Kwa hiyo Mheshimiwa DC na bosi wetu, mimi ndicho kilikuwa kimenileta hapa. Nataka wanamufindi uwekezaji huu mkakati going forward uendane na uhalisia wa jinsi tulivyoingia na hao watu. Hiyo ndio nia ya serikali.